Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wameishukuru serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 6.46 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Ilolo Ndolezi kwa kiwango cha lami ambayo ina urefu wa kilomita 11.01.
Hii barabara changamoto tuliyokuwa tunaipata ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza ilikuwa ni ndogo, kupishana na magari mawili ilikuwa haiwezekani.
Mtaa wetu wa Florida hali maarufu Ukingani kwa kututengenezea barabara tunamshukuru sana, maana tumefurahi sana tukipatiwa na sisi barabara, maana mtaa wetu ulikuwa umelala sana. Sasa kwa sababu tumepata barabara na kutakuwa na lami, na hisi mtaa wetu utachangamka, na pia akina mama wajasiriamali watafanya biashara zao kwa uzuri, kwa sababu tulikuwa na shida ya barabara. Barabara yetu ilikuwepo ni ndogo sana, hata kupishana magari ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwa ndio changamoto nyingi sana, ilikuwa ina mashimo, yani ni shida tupu. Ukipita na bodaboda inakurusha, unaweza ukaanguka, yani mpaka ukipita unasema Mungu, tunafanyaje hapa?
Barabara hii inaenda sehemu maarufu. Kuna kimondo cha Mbozi kile ambacho wengi mnakifahamu, kilidondoka zaidi ya miaka 100 iliyopita, lakini hii barabara ilikuwa inakatika. Ikifika wakati wa masika hapo mbele tu kidogo tu inakatika. Kwa hiyo utakuta wanashindwa hata kusafirisha parachichi zao, na parachichi tunatakiwa kuzibeba kwa uangalifu sana, kwa sababu zile tunaziuza kwenye masoko ya nje, haziuzwi hapa nchini, zinakwenda kwenye masoko ya nje.
Hivi tunaona imeanza kulimwa tayari, imeshaanza kuleta matumaini. Natumai hata tulio barabarani ambao tuna vibanda hivi vya kuwekeza biashara vidogo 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 hivi kama akina mama, tutapata wateja.
Kama una mgonjwa huwezi ukamfikisha kwa muda mwafaka hospitalini. Kwa mfano wakina mama wakati wa kujifungua ilikuwa ni shida sana. Naona kwa sasa serikali kulifikiria hili itakuwa ni rahisi kwetu kufika kwa muda mwafaka.
Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Songwe, alikuwa na haya ya kusema.
Engineer Lugano Mwambingu, ni kaimu meneja wa mkoa wa Songwe. Labda kwa kuanza tu kwa kuelezea kama mlivyouliza kuhusu mradi wa ujenzi wa barabara ya lami. Mradi unaitwa ni ujenzi wa barabara ya lami kutoka Ilolo mpaka Ndolezi, kilomita 11.01. Thamani ya mradi huu, mradi utajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 6.46 na umeanza kutekelezwa kuanzia mwezi wa tatu na mwezi wa tatu mwaka 2023 na utakamilika mwezi wa tatu 2024. Ni mradi ambao utatekelezwa kwa mwaka mmoja. Kwa mujibu wa mkataba utatekelezwa kwa siku 365 ambayo ni mwaka mmoja. Kwa ufupi, na tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutoa fedha hizi kwa 100%. Mradi unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100% ili kutatua matatizo ya usafiri na usafirishaji wa mazao hasa vijijini na watu. Utasolve sana tatizo la usafiri na usafirishaji wa mazao, na hasa umuhimu wa mradi. Hizi barabara ni barabara ambazo zinafadhiliwa na zinatengenezwa kupitia mradi unaitwa AgriConnect. Ni mradi ambao unaenda kwenye maeneo mahususi ambayo yana uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara na mboga mboga. Lakini kwa upande wa Mbozi umelenga sana kwenye maeneo ambayo uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara. Kwa Mbozi huku wananchi wengi wanazalisha sana kahawa. Kwa ule mradi unapita kwenye maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa kahawa. Kwa utasaidia sana kuongeza thamani ya kahawa inayozalishwa kule, lakini pia na kurahisisha usafirishaji wa mazao kuelekea kwenye masoko. Na hasa ndio lengo la mradi, kurahisisha usafirishaji wa mazao kwenda kwenye masoko na Na kwenye maeneo ya maghala. Ndio kazi kubwa hasa, ndio lengo kubwa la huu mradi. Na huu mradi umepita kwenye kata mbili na kwenye vijiji kadhaa vyenye uzalishaji mkubwa wa mazao mbalimbali. Hii miradi kuanzishwa kwake, kwanza tunawaeleza wananchi kabisa kwamba hii miradi haina fidia kabisa. Tunachoshukuru kwamba tunashukuru wananchi wametoa maeneo yao kwa hiari yao kuruhusu mradi upite. Kwa hakuna fidia yoyote ambayo italipwa ili kufidia ujenzi wa hii barabara. Na wananchi wamepokea mradi vizuri, wameelimishwa vizuri na wanafurahia uwepo wa hiyo barabara. Na ndio maana wameweza kutoa maeneo yao bure kabisa kwa ajili ya kuelewa hasa juhudi za serikali kwenye kuwaletea maendeleo.
Kwa majina anaitwa Engineer Yohana Horace wa Ira Global JV, ni mhandisi mshiriki katika ujenzi wa barabara hii ya Ilolo Ndolezi. Mradi huu ni wa TARURA na tuliuanza mwezi uliopita. Ni mradi wa miezi 12. Tulianza na kazi za mobilize kambi yetu pamoja na mitambo yetu. Baada ya hapo kuanza shughuli za survey, na kama unavyoona tumefanya activities za site clearance, removal of topsoil pia, na ndio tunayoendelea nayo kwa sasa. Watu wa survey pia wanaendelea kuhakiki level hizi ambazo tumesha clear ili tuanze kazi ya roadbed. Tunajitahidi sana kwenda na wakati, na kwa muda tuliopewa tunaamini kwa tutafanikiwa kumaliza mradi huu.
Kulikuwa na vibanda vimejengwa njiani, lakini mimi kama diwani nilikuja nikaongea nao wananchi, nikawaeleza kinachotakiwa kufanyika, na kama unavyoona sasa hivi greda linalima hapa, lakini linalima kwa sababu wananchi walishatoa meza zao. Yaani kulikuwa na sehemu ambazo kwa wamejenga jenga biashara barabarani, walitoa kwa hiari yao na kaupokea mradi vizuri, na ndio maana unakuta hakuna shida yoyote na wananchi wanaendelea kusubiri matengenezo.
Kwa ujumla sisi tunaipongeza sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kazi hailali usiku na mchana. Tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kweli kwa kututetea fedha ambazo zinafanya miradi mingi kwenye wilaya yetu mingi. Tunaona ujenzi wa shule sasa hivi, shule za msingi, na tunaona ujenzi wa madarasa, maji. Na hapa mjini tulikuwa tuna shida sana ya maji huko nyuma, lakini sasa kwa kadiri namna wataalamu wa maji na sisi tunavyotembelea miradi hiyo, muda si mrefu mgao wa maji hapa mjini itakuwa ni ndoto. Lakini huko vijijini maji yamefika kwa asilimia kubwa na kasi inazidi kuendelea. Tunaona na umeme sasa imeanza, na umeme, uwekaji wa umeme wa REA vijijini unakwenda kwa kasi kubwa sana, ambayo inatupa matumaini kwamba kwa miaka hii miwili inawezekana sehemu kubwa ya wilaya yetu ya Mbozi umeme ukawaka.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.